Wherever you are, you can give God praise.
Mahali popote ulipo unaweza kumpa Mungu sifa.
You can give God praise.
Unaweza kumpa Mungu sifa.
Yes, if it was not God, we could not be here.
Kama haingekuwa Mungu, tusingekuwa hapa tulipo.
We are here today.
Tupo hapa leo
It's because of His mighty power.
ni kwa sababu ya nguvu yake uwezo.
We are surviving today. It's because of His mighty power.
Tunaishi leo ni kwa sababu ya nguvu yake uweza.
He will remain in Jesus forever and ever.
Atabakia Yesu milele yote.
We are living today because of His mighty power.
Tunaishi leo kwa sababu ya nguvu yake uweza.
He has been fighting for our battle.
Alikuwa akipambana vita vyetu na bado anaendelea kupambana vita vyetu, na bado tunasonga mbele
And He is still fighting for our battle. And we are still moving forward. And we will keep surrendering our battle before Him.
na tutaendelea kukabidhi vita vyetu kwake, kwa sababu tunajua hakuna namna tukaishi.
Because we know there is no way we can survive. We can survive without Jesus Christ.
Tunaweza kuishi bila Yesu Kristo.
There is no way we can live in this world without Christ.
Hakuna namna tukaishi bila Yesu Kristo.
Devil has been fighting for us, but we have seen his mighty hand keeping us and holding us.
Shetani alikuwa anapambana nasi, lakini tumeuona mkono wake uweza ukitutunza na kutushikilia.
We have seen the true power of God.
Tumeiona nguvu halisi ya Mungu.
When devil he raised a battle against our destiny, when the devil he raised a battle against our life, oh God Almighty, he take our battle.
Shetani alipoinua vita kinyume na hatima zetu, Shetani alipoinua vita kinyume na maisha yetu, Mungu mwenye uwezo akaichukua vita yetu, akatuona kwa upendo wake,
He saw us with his love, and he knew that we cannot fight the battle.
na akajua kwamba hatuwezi kupambana vita, hatuwezi kupambana vita.
We cannot fight the battle. So he take our battle and he carried us in his own wings.
Kwa akaichukua vita yetu na akatubeba katika mbawa zake na mbawa zake, na akapigana vita vyetu.
With his own wings. And he fight our battle. That's how we are seeing we are living today.
Tunajiona wenyewe tunaishi leo ni kwa sababu ya Yesu Kristo, ni kwa sababu ya Kristo.
It's because of Jesus Christ. It's because of Christ. So you should not worry about tomorrow.
Kwa usione wasiwasi kwa baada ya kesho,
As long we fight for you yesterday, he will fight for you today.
kwa kuwa alikupambania jana, hata kupambania leo, na ataendelea kupambania milele yote.
And he will keep fighting for you forever and ever. He is a living God.
Ni Mungu anaishi, ni Mungu mwenye uwezo,
He is a mighty God. He is a God of Abraham, Isaac, and Jacob.
ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wa Musa.
He is a God of Israel. He is a God of Moses. He said as he promised, he will never leave us alone.
Amesema kama alivyoahidi, hawezi kutuacha peke yetu, iwe mabaya au mema, iwe mabaya au mema, muda mbaya ama muda mzuri.
Whether bad or good. Whether bad or good. In bad time and a good time, he promised to see us through.
Ametuahidi kutuonekania, ametuahidi kwamba atatupigania kama alivyotuchagua, ametuchagua kutufia.
He promised to fight for us. As he chose us, he chose to die for us. He will remain our hope.
Atabakia kwa tumaini letu, atabakia kwa tumaini letu.
He will remain our hope. So you should not worry.
Kwa usiwe na wasiwasi, kwa sababu hata mimi najua kama asingekuwa Mungu nisingekuwa hapa kijana kama nilivyo.
Because even me, I know, if it was not God, I could not be here young as I am. Now we are moving forward.
Sasa tunasonga mbele.
If it was not God, you could not be here.
Kama asingekuwa Mungu usingekuwa hapa.
So keep having hope in him.
Kwa endelea kuwa na tumaini ndani yake na ufahamu jambo moja,
And just know one thing. There is no way you can survive without Christ.
hakuna namna ukaishi bila Kristo.
There is no way you can survive.
Hakuna namna ukaishi.
No battle you can fight and win without Jesus.
Hakuna vita ukapigana na kushinda bila Yesu.
I repeat again, no battle you can fight and win without Jesus Christ.
Hakuna vita unaweza kupambana na kushinda bila Yesu Kristo.
No, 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 no. I'm telling you.
Hakuna kabisa, nakwambia.
No, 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 no.
Hakuna kabisa, nakwambia.
The solution of our battle is Jesus Christ. Solution for our battle is Christ.
Suluhisho la vita vyetu ni Kristo.
It's a solution for our battle.
Huyo ndio suluhisho la vita vyetu.
So what we need it is just to acknowledge that without Jesus, there is no way we can survive.
Kwa tunachohitaji ni kutambua tu kwamba bila Yesu hakuna namna tukaishi.
How we can survive?
Tunawezaje kuishi?
How can we see our tomorrow?
Tunawezaje kuiona kesho yetu?
There is no way we can see our tomorrow without Jesus.
Hakuna namna tukaiona kesho yetu bila Yesu.
Let us having hope in Christ.
Acha tuendelee kuwa na tumaini ndani ya Kristo.
Let us having hope in Christ.
Acha tuendelee kuwa na tumaini ndani ya Kristo
And acknowledging that without him, there is no way we can survive.
na kutambua kwamba bila yeye hakuna namna tukaishi.
There is no tomorrow without Jesus Christ.
Hatuwezi kuiona kesho bila Yesu Kristo.
There is no tomorrow without Jesus.
Hakuna kesho bila Yesu Kristo.
No tomorrow without Jesus.
Hakuna kesho bila Yesu.
No food without Jesus.
Hakuna hatima bila Yesu.
No today without Jesus.
Hakuna leo bila Yesu.
The battle you are seeing, maybe it's going on in your family.
Vitu ulivyokuwa unaviona labda inaendelea kwenye familia yako.
Jesus is there fighting.
Yesu yuko pale anapambana.
He's there.
Yuko hapo.
He's not operating in physical.
Yeye hafanyi kazi kimwili,
Because the battle is more spiritual.
kwa sababu vita iko rohoni zaidi.
So don't complain because you don't see him.
Kwa usilalamike kwa sababu huoni, lakini nakuhakikishia wewe ni mshindi.
But I assure you, you are a winner. You are a winner.
Wewe ni mshindi.
I assure you, the devil is a liar in your destiny.
Nakuhakikishia shetani ni mwongo katika hatima yako.
You are going to conquer everything in your journey.
Unaenda kushinda kila kitu kwenye changamoto yako.
They will try, they will try.
Watajaribu na kujaribu kama walivyojaribu Jana walijaribu jana kukuzuia usione leo, lakini walishindwa kukuzuia.
Like the way they tried yesterday. They tried yesterday to stop you to see today. But they failed to stop you. Why? Because Jesus is with you.
Kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe, yuko upande wako.
He is on your side. When they said you will die, he said he cannot die.
Waliposema utakufa, akasema hauwezi kufa.
When they say you're not going to see today,
Waliposema huwezi kuiona leo, akasema ataiona kesho.
he said he will see tomorrow. They said he will die.
Walisema atakufa, Yesu akasema huyu ni wa kwangu, huyu mwanamke ni wangu, huyu mwanamume ni wangu, anaenda kuiona kesho.
He said, Jesus, this is mine. This woman belongs to me. This man belongs to me. He is going to see tomorrow. They said he cannot see.
Walisema hauwezi kuiona, sasa unaiona leo, unaishi leo kwa sababu ya vita Yesu aliyokupambania, kwa sababu vita ambayo Yesu amekupambania.
But now you are seeing today. You are living today because of the battle that Jesus fight for you. Because of the battle that Christ fight for you. You are enjoying. And I assure you, you are going to see even tomorrow.
Na nakuhakikishia unakwenda kuiona hata kesho.
It is written, devil is a liar.
Imeandikwa, shetani ni mwongo.
It is true.
Ni kweli, shetani ni mwongo,
Devil is a liar. But God, he cannot lie.
lakini Mungu hawezi kudanganya, hawezi kudanganya kwa wote walio na tumaini ndani yake,
He cannot lie. For those who have hope in him. Those who have hope in him.
wote walio tumaini ndani yake,
And those who acknowledge and understanding that
na wote wanaelewa na kutambua kwamba wanaishi kwa sababu ya Kristo.
they are living because of Christ. You can have your seat.
Unaweza kuketi kwenye kiti chako, kwa sababu nataka kukushirikisha kitu cha ndani sana siku ya leo.
Because I want to share with you a deep thing today. The Bible is telling us
Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Korintho wa pili sura 9 mstari wa 15 pale,
9 verse 15 there.
Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
He said, Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake.
Akasema
Praise God, hallelujah. The greatness that is upon God Almighty.
Mungu asifiwe, haleluya. Ukuu wa Mungu ulioko juu ya Mungu,
There is no way we can give him praise and finish to praise him.
hakuna namna tukampa sifa na kumaliza.
Why?
Kwa nini?
Why Apostle Paul said this?
Kwa nini Mtume Paulo akasema haya?
Because he meditated.
Kwa sababu alitafakari.
He was meditating the greatness of God.
Alikuwa anatafakari ukuu wa Mungu.
He was meditating the love of God.
Alikuwa anatafakari upendo wa Mungu.
He was meditating the way God he chose him.
Alikuwa anatafakari jinsi Mungu alivyomchagua.
He was meditating the way he survived in the death.
Alikuwa anatafakari kwa jinsi alivyokuwa ameishi kwenye mauti.
But at the end of the day, he said, there is no way I can praise God and finish
Lakini mwisho wa siku akasema hakuna namna nikamsifu Mungu na kumaliza kwa kile alichofanya kwenye maisha yangu.
for what he did in my life. There is no way.
Hakuna namna.
If I start to praise God today, how can I finish to praise about his goodness, to praise about his mighty power?
Kama nikianza kumsifu leo, nawezaje kumaliza kumsifu kwa baada ya wema wake, kusifu kwa baada ya nguvu yake uwezo?
How can I finish? When I look myself,
Nawezaje kumaliza? Ninapojiangalia mwenyewe, ninapojitazama,
I see it's only God who cover me.
naona ni Mungu pekee yake aliyenifunika.
It's only God who make me to survive.
Mungu pekee yake alifanya niishi.
So it's your time as a child of God.
Ni muda wako kama mtoto wa Mungu, unapojiangalia mwenyewe, ona uzuri wa Mungu, ona upendo wa Mungu, ona ushindi wa Mungu.
When you look yourself, see the beauty of God, see the love of God, see the victory of God, and then start declaring yourself that there is no way you can lose battle.
Naanza kutangaza mwenyewe kwamba kuna namna ukapoteza vita.
As long as you are born again, no way you can lose a battle.
Kwa kuwa umezaliwa mara pili, hakuna namna ukapoteza vita, kwa sababu Mungu mwenye uwezo yuko upande wako, na kila neno alilokuahidi hakuna namna akaenda kufuta hilo neno, kwa sababu yeye ni Mungu anaishi, ni Mungu anaishi, kwa sababu amekuahidi, amekuahidi kukuonekania.
Because God Almighty is on your side. And every word that he promised to you, there is no way he can cancel it that way. Because he's a living God. He's a living God. Because he promised you. He promised to see you through. Praise God. So there is no way you can praise God and finish.
Kwa kuna namna unaweza kumsifu Mungu na ukamaliza, hakuna namna.
No way. If you start meditating to know that without God, you could not be here.
Ukianza kutafakari kujua kwamba bila Mungu usingefika hapa, usingeishi leo.
You could not live in today. But most of Christians, we don't remember where we are coming from.
Lakini Wakristo walio wengi hatukumbuki tulikotoka,
We don't see the beauty of God in our journey.
hatuoni uzuri wa Mungu kwenye safari yetu.
That's why it's very easy.
Ndio maana ni rahisi sana, ni rahisi sana kukosa hata sifa ndani ya mioyo yetu.
It is very easy to lack even praise in your heart. Paul, Apostle Paul, when he kept praising God,
Mtume Paulo alipoendelea kumsifu Mungu, akimsifu Mungu na kutafakari uzuri wake, kutafakari uzuri wake, akahitimisha kusema, nawezaje kumaliza?
keep praising God, and meditating his beauty, meditating his beauty, he concluded to say, how can I finish? How can I finish?
Nawezaje kumaliza?
Because I prayed from morning up to evening
Kwa sababu nimesifu toka asubuhi mpaka jioni kwa kile alichofanya kwenye maisha yangu, lakini nimejikuta mwenyewe,
for what he has done in my life. But I find myself, oh, God is great God.
Mungu ni Mungu mkuu, siwezi kumaliza uzuri wake katika maisha yangu, siwezi kumaliza.
I cannot finish his beauty upon my life. I cannot finish. So we need to acknowledge as a Christian
Kwa tunahitaji kutambua kama Wakristo kwamba tuko hapa siku ya leo, tunaishi leo ni kwa sababu ya Mungu.
that we are here today, we are living today, it's because of God.
If it was not God, we could not be here.
Kama asingekuwa Mungu, tusingekuwa hapa leo.
Me and you.
Mimi na wewe.
We should not take life that are easy.
Tusiyachukulie maisha kirahisi.
Remember, the work of devil.
Kumbuka kazi ya shetani.
He came to kill, to destroy,
Alikuja kuua, kuharibu
and to finish you.
na kukumaliza.
So meaning, truly devil is not happy to see you living.
Kwa manake kweli kabisa shetani hana furaha kukuona unaishi.
He's not happy.
Hana furaha.
Devil is not happy to see you living.
Shetani hana furaha kukuona unaishi.
He's not happy.
Yeye hana furaha.
He said he has a jealous with you.
Ana wivu na wewe.
And a bad thing to him,
Na mbaya zaidi kwake,
when he see you are living and you accept Jesus
anapokuona unaishi na unampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako,
to be your Lord and Savior, is another bad news to his kingdom.
hiyo ni habari mbaya sana kwenye ulimwengu wa giza.
So he's not happy to see you living in this world
Kwa hana furaha kukuona unaishi hapa duniani na kumwabudu Mungu mwenye uwezo.
and worshiping God Almighty. He's not happy.
Hana furaha.
So he has tried to fight with you.
Kwa amejaribu kupambana na wewe, lakini Yesu amekaa upande wako.
But Jesus, he stayed on your side. So all the foolish word and the prophetic evil word that the devil is spoke
Kwa maneno yote ya kipumbavu na unabii wote wa kipumbavu ambao shetani ametamka juu yako kwa habari ya maisha yako,
about your life is not going to survive.
haendi kuishi.
God is saying, he is mine.
Mungu akasema ni wa kwangu, anaenda kuishi.
He's going to survive. Okay, fine.
Sawa.
His children, they are not going to survive.
Watoto wake hawaendi kuishi.
He said they are going to survive.
Akasema wanaenda kuishi, ni wa kwangu.
They are mine. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are you hearing what I'm saying it?
Unanielewa ninachosema?
Praise God. So you can see the life you are living today is because of the true word of God
Kwa unaweza kuona maisha unayoishi leo ni kwa sababu ya neno la kweli la Mungu kwa habari ya maisha yako.
about your life. Because there's no way we can see God in the physical eyes.
Kwa sababu hakuna namna tukamwona Mungu kwa macho ya damu na nyama.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
But that's why he needs us to have faith
Ndio maana anatuhitaji tuwe na imani na kujua kwamba bila yeye tusingefika hapa leo.
and to know that without him, we could not be here. If it was not him, we could not be here today, because the devil, there is no place that is happy with us.
Kama asingekuwa yeye tusingefika hapa leo. Kwa sababu shetani hakuna eneo ambalo ana furaha na sisi, kwamba ana furaha na maisha yetu.
He's happy with our life. Even the future that is in front of you,
Hata ile hatima iliyoko mbele yako,
when devil is saying there is no way he can reach there,
shetani anasema hakuna namna ukafika kule.
God is saying
Mungu akasema
he's going to reach there.
anaenda kufika, anaenda kwa sababu ni wangu.
He's going because he's mine. So we need us as a Christian,
Kwa tunahitaji sisi kama Wakristo,
to keep knowing and acknowledging that without Jesus Christ,
kuendelea kutambua na kupambanua kwamba bila Yesu Kristo tusingekuwa hapa leo.
we could not be here. Praise God, hallelujah. We could not be here.
Mungu asifiwe. Tusingekuwa hapa leo.
The pain that you have, praise God, hallelujah,
Karamu ulionayo, Mungu asifiwe,
it is Jesus making you to have.
ni Yesu amefanya uwe na hiyo karamu.
Because devil, his plan is you even to lose, even to lack, to have even a pen that you have.
Kwa sababu mpango wa shetani ni kwamba wewe uweze kukosa hata hiyo karamu ya wino ulionayo.
The pen that you have.
Hiyo karamu ya wino ulionayo.
When you are singing, you have it.
Unapoona unayo ni kwa sababu Yesu Kristo amesimama kwa ajili yako.
It's because Jesus Christ, he stands for you. We must think far.
Lazima tufikirie mbali zaidi.
We must think far.
Lazima tufikirie mbali zaidi.
We must think far
Lazima tufikirie mbali zaidi
in order to see God in our life.
ili tumuone Mungu katika maisha yetu.
We are taking things just easy.
Tunachukulia vitu kirahisi tu, lakini kweli kabisa Mungu wakati wote yuko kwenye maisha yetu.
But truly, God is always in our life. God is always in our life.
Mungu wakati wote yuko kwenye maisha yetu.
What we have is telling us.
Tulicho nacho kinatuambia Mungu asifiwe.
Praise God. And there is no small. Everything you have is big.
Na hakuna kicho kidogo, kila ulicho nacho ni kikubwa.
No small.
Hakuna kidogo.
We are taking things easy.
Tunachukulia vitu kirahisi, lakini kila ulicho nacho sio kidogo, ni kikubwa.
But everything you have is not small. It's big. Because it takes a strong battle spiritual
Kwa sababu inachukua vita imara rohoni wewe kuwa nacho.
you to have it. Because you are taking things easy.
Kwa sababu unachukulia vitu kirahisi.
That's why, what a pen.
Ndio maana hii kalamu ya Mungu ni kitu gani?
What a Bible. You have a Bible, others, devil, you fight for them and they don't have Bible.
Wewe una Biblia, wengine shetani amepambana nao wasiwe na Biblia.
And you have it.
Na wewe unayo.
We take things easy.
Tunachukulia vitu kirahisi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Okay, fine. We are not more in the things of the flesh.
Sawa, hatuko zaidi kwenye vitu vya mwili.
But the breathing that we are breathing today is enough to tell us.
Lakini pumzi unapumua leo inatosha kutuambia
Oh my God. If it was not him, we could not breathe again today.
kama singekuwa yeye tusingepumua siku ya leo tena.
We could not breathe again today.
Tusingepumua leo tena.
Because the plan of devil is to see us a dead people.
Kwa sababu mpango wa shetani ni kutuona tuna, lakini mpango wa Mungu ni kutuona tunapumua tena.
But the plan of God is to see us breathing again. So we are breathing again today.
Kwa tunapumua tena leo ni kwa sababu mpango wa Yesu Kristo, ni kwa sababu mpango wa Mungu,
It's because of the plan of Jesus Christ. It's because of the plan of God. Because of his plan, that's why we are breathing today.
kwa sababu unabii wake, na tunaendelea kusonga mbele na tutapumua tena kesho,
And we are still moving forward. And we will breathe tomorrow. Because his plan is a good plan always to our life.
kwa sababu mpango wake ni mpango mwema wakati wote kwenye maisha yetu.
Praise God, hallelujah. His plan always is a good plan to our life.
Mungu asifiwe. Mpango wake wakati wote ni mpango mwema kwenye maisha yetu, mpango mwema sana.
Very good plan. That's why he's a living God.
Ndio maana ni Mungu anayeishi, ni kiongozi wa mipango kwenye maisha yetu.
And he's a master plan to our life. We are different.
Tuko tofauti.
Why we are different?
Kwa nini tuko tofauti?
Because he's the best plan.
Kwa sababu yeye ni mpangaji bora, ni Mungu mwenye kutengeneza vizuri zaidi.
He's a good designer. That's why we have a different color.
Ndio maana tuna rangi tofauti na wa kipekee.
In a unique. We have a different faith.
Tuna sura tofauti kwa sababu yeye ni Mungu mkuu,
Because he's a greater God. He's a good designer. He's a good designer.
Ni mtengenezaji mzuri zaidi.
That's why we look different today.
Ndio maana tunaonekana tofauti leo katika hii kanisa, tunaonekana tofauti.
In this church, we look different. Why we are different?
Kwa nini tuko tofauti?
Even the color is different.
Hata rangi ni tofauti,
Because he's a master plan, the good designer.
kwa sababu yeye ndio mpangaji bora kwenye maisha yetu.
Praise God, hallelujah.
Mungu ametutengeneza katika namna ya tofauti, katika namna ya tofauti.
He designed us in a unique way. In a unique way. We are the plan of God.
Sisi ni mpango wa Mungu.
If God designed your faith to look like the way you look different,
Kama Mungu amekutengeneza sura yako kwa kuonekana vile unavyoonekana tofauti,
how he can fail to design your life?
anawezaje kushindwa kutengeneza maisha yako?
How? We are not equal.
Hatuko sawa,
We are different.
tuko tofauti.
Come, my son.
Napomchukua mwanangu hapa, njoo mwanangu.
Yes.
Ndio, tuko tofauti.
We are different. All of us, we wear a suit, but we are different.
Wote tumevaa suti lakini tuko tofauti.
Who designed us?
Nani ametutengeneza?
It's God.
Ni Mungu.
Do you see it?
Unaweza kuona tuko tofauti.
We are different. How we can fail to design your life?
Anawezaje kushindwa kuyatengeneza maisha yako?
How we can fail to do to your life?
Anawezaje kushindwa kutengeneza maisha yako?
How we can fail to give you a good plan to your life?
Anawezaje kushindwa kukupa mipango mizuri kwenye maisha yako?
How we can fail? There is no way.
Anawezaje kushindwa? Hakuna namna.
We look different.
Tunaonekana tofauti, tofauti kabisa.
Different. Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
He make him a little short, him a little, just too, yeah. Praise God. Hallelujah. That's God.
Amemfanya yeye mfupi kidogo, amenifanya mimi mrefu kidogo.
Do you get it?
Unaweza kuona
Who was helping God to do it?
nani alimwambia Mungu afanye hivyo?
Who was helping God? Sees the greatness of God through the faith that you have.
Ona ukuu wa Mungu katika sura ulionayo.
See the greatness of God through the uniqueness that you have.
Ona ukuu wa Mungu kupitia upekee ulionao.
See the greatness of God.
Ona ukuu wa Mungu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Through the faith that you have, the hand that you have, the air that you have.
Kupitia sura ulionayo, mikono ulionayo, nywele ulizonazo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together? Are we together?
Tuko pamoja? Tuko pamoja.
See the greatness of God.
Ona ukuu wa Mungu.
You will know that even to be here today is because of him.
Utaona kujua kwamba hata kuwa leo ni kwa sababu yake.
Praise God. Hallelujah. So you need to see, don't complain.
Mungu asifiwe. Ni wa kipekee, usilalamike.
We are different.
Tuko tofauti.
The same in our future, we are going to walk in the different.
Hata kwenye hatima yetu tunakwenda kutembea tofauti kabisa.
But who planned us?
Lakini nani ametupangilia?
God himself.
Mungu mwenyewe.
But because of lacking understanding,
Lakini kwa sababu ya kukosa uelewa,
that you are busy looking God because you want money.
lakini unazidi kujishughulisha sana kumwangalia, kumtazama Mungu kwa sababu huna fedha.
You're busy what is money?
Kwamba fedha ni kitu gani?
It is enough to praise God
Inatosha kumsifu Mungu
the way he designed you.
jinsi alivyokutengeneza, na ujisikie fahari kama vile Mungu alivyokutengeneza.
And be proud like the way God he designed you. There is no one like you.
Hakuna mtu mwingine kama wewe.
The problem, you don't love even yourself.
Tatizo, haujipendi mwenyewe.
You don't love even yourself.
Haujipendi mwenyewe.
You are complaining even the car that you have.
Unailalamikia hata rangi ulionayo.
Even the car that you have, you are complaining.
Hata rangi ulionayo unalalamika.
Why I'm like this?
Kwa nini kwa hivi?
Why you like this?
Kwa nini kwa hivi?
God, he give the car that you have because he wants you to be unique.
Mungu amekupa rangi ulionayo kwa sababu anataka uwe wa kipekee.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
Praise God, hallelujah. He give you the color that you have because he wanted you to be unique.
Mungu asifiwe. Amekupa rangi ulionao kwa sababu anataka uwe wa kipekee.
He wanted you to be unique.
Anataka uwe wa kipekee.
And you to see his greatness.
Na wewe kuona ukuu wake.
But because of lacking understanding, that's why we are failing to see God in the great thing that he did in our life.
Lakini kwa sababu ya kukosa uelewa, ndio maana tunashindwa kumwona Mungu katika mambo makubwa aliyofanya kwenye maisha yetu.
We think it's our effort to live today.
Tunafikiri kwamba ni kwa jitihada zetu kuishi leo.
It is not our effort.
Haikuwa jitihada yetu.
If it was not God, we could not be here today.
Kama asingekuwa Mungu, tusingekuwa hapa leo.
With all the things that devil was planning
Pamoja na mipango yote ambayo shetani alikuwa anapanga kwa habari ya maisha yetu,
about our life, we could not be here today.
tusingekuwa hapa siku ya leo.
We could not breathe today.
Tusingepumua siku ya leo.
But because of the love of God in our life,
Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu kwenye maisha yetu,
because of the beauty of God in our life, because of the mercy of God in our life, because of the forgiveness of God in our life, because of the kindness of God in our life, that's why we are living today and we are breathing today freely.
kwa sababu ya uzuri wa Mungu kwenye maisha yetu, kwa sababu ya rehema za Mungu kwenye maisha yetu, kwa sababu ya msamaha wa Mungu kwenye maisha yetu, kwa sababu ya wema wa Mungu kwenye maisha yetu, ndio maana tunaishi leo na tunapumua leo bure kabisa.
And then we have confidence that we are going to see tomorrow.
Na tuna ujasiri kwamba tunakwenda kuiona kesho.
We have that confidence.
Tuna huo ujasiri.
Why we have confidence?
Tuna ujasiri huo.
Because we are born again.
Kwa sababu tumezaliwa mara pili.
We are born again. And we have a Savior.
Tumezaliwa mara pili. Na tuna Mwokozi.
His name Jesus.
Jina yake ni Yesu.
So in our way, we are unshakable and unstoppable.
Kwa katika njia yetu hatutikisiki na hatuzuiliki.
When we die, it's the will of God.
Tunapokufa ni mapenzi ya Mungu.
It's a celebration.
Ni sherehe.
See God.
Muone Mungu.
See the way you are.
Ona jinsi ulivyo.
See the life you are living today.
Ona maisha unaishi leo.
Because someone who died for you on the cross.
Kwa sababu kuna mtu alikufia pale msalabani.
And he chose to fight for you
Na alichagua kupambana kwa ajili yako
in order to see today breathing again.
ili kukuona leo uendelee kupumua tena.
That's why you are breathing today.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.